Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumtembelea Bi Mwajuma na Huseni hapo. Atakuwa asifunge huyo Bibi Huseni, sawa? Kwa sababu watu wengi pia wamesema Huseni kwa hali yake ilivyo asifunge tu hapo. Tutakuwa anateseka tu na njaa, sawa? Au yeye mwenyewe ndo anafunga?
Ah, ye mwenyewe tu, wala simwambii, ye mwenyewe kaamua.
Anaamka anakwambiaje?
Ah, aseme jambo lolote.
Ukimwambia kula anasemaje?
Ah, kama leo sikumwambia kula, kama leo kaamka hapa kakaakaa akatoka, basi ndo hajarudi, ndo umeona kakaa kule barabarani.
Ah, ina maana siku nzima hata kuja kukuambia kuhusu masuala ya chakula hajakuja kukuambia.
Kutokea tu kuna siku mama njaa inaniuma, ndo nasema.
Ah.
Au hajasema kwa sababu anaona hapajapikwa.
Haya bana. Labda wanasema kujapikwa labda.
Kajisikia vibaya.
Ajisikie vibaya.
Tangu jana ile.
Tangia jana nilivyoondoka. Haya bana.
Huyo asifunge kwa sababu kisheria ananiliwa hatakiwi.
Hataki kufunga. Mwache tu hivi hivi yani. Chakula kwa kuwa sasa hivi tumenunua hiki kingi, utakuwa tu unampikia, sawa? Yaani asifunge tu kabisa, sawa? Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa kina Mwajuma hapa na lengo la kuja ni kuleta vile vyakula ambavyo watu wengi walinitumia pesa wakaniambia Fabi, hebu nunua chakula. Alafu pia kuna surprise ya bibi hapa nimeambiwa nimpe. Kwa hiyo yote kwa tutaongea hapa. Watoto wako hapa. Ajiba huyo. Ajiba umewahi shule hivyo jamani leo kurudi. Jamani somo kali ya leo akia Mungu. Mbona hata mzigo unashindwa kubeba jamani, unga huu wa sembe. Bibi nimekuuliza jamani unapika nani? Unapika ngano? Umeniambia hapana, ngano upiki. Haya. Kana mimi nimekuja hapa Mwajuma nimemuuliza, kakataa akasema mimi ngano sipiki, kwa hiyo sijanunua ngano.
Pika tendo kununua mwenyewe.
Basi utaenda kununua ngano, maana bibi nimwambia bibi nikununulie ngano, akakataa.
Wewe unaweza kupika chapati?
Akasema mimi sitaki usinunulie ngano.
Unaweza? Ushawahi kupika hapo?
Basi sembe hii hapa bibi kilo 10, nimenunua mifuko mitano mitano ya kilo ngapi hiyo? Mifuko miwili ya kwenda tano. Haya mafuta haya ya alizeti, sawa? Ehe, haya hapa takusaidia. Kuna nini? Humu kuna sukari. Hizi sukari hizi. Sawa, kuna hii moja, kuna hii mbili, kuna hii tatu. Sitasaidia bibi, Ramadhani inaisha, si ndio? Alafu huku nimekununulia huu mfuko wote huu. Huu na marage, sawa? Haya ni marage, kwa maana atakusaidia marage kwa vitu vingine. Haya hapo. Na hapa nimekununulia tambi hizi ambazo zitakusaidia kwa Ramadhani na watu wako wanapofunga hapa itakusaidia. Mtazamaji wa DTV, ilibidi ninunue na tambi ambao nikaangalia bei yake, zile kubwa zinauzwa 2000. Alafu nikaenda nikakutana na hili box la tambi ambazo zinakaa paki 21. Sema hili box ni zuri la tambi, nikinunulia Bibi Mwajuma hapa itakaa nyumbani hapa. Kwa hiyo kuachana na tambi hivi nimekununulia pia mchele huu hapa. Sawa? Huu mchele ni kiroba kizima kimejaa hiki. Huu hapa umeona? Huu mchele super kabisa. Naweza kuchagua wewe mimi. Unanionaje? Unaona kama lele lele mama. Shoga tutachagua hapa. Hizi tambi hizi. Tambi hizi bibi naona ni nzuri. Kwa hiyo kuchukua zile tambi za kupima. Actually hata mimi zile tambi za kupima huwa sipendi. Kwa mimi mara nyingi napenda kuwachukulia watu tambi hizi za dukani. Kuliko zile za kupima, mimi mwenyewe sipendelei. Kwa nimeona hata kama kitu ambacho mimi sikili kama na uwezo na wachukulia nyingi hizi. Hizi jamani ni box zima la tambi, unaliona? Ziko hizi, ziko pakti 25. Kuna maana hii bibi yangu Ramadhani yake hapa naamini atakula vizuri kabisa mpaka Ramadhani yake inaisha. Marage yapo, sukari ipo, unga upo, mchele upo, mafuta yapo. Kuna maana hii hapa bibi ni kubadilisha tu mboga.
Ni kubadilisha tu mboga. Mwajuma hapo vipi?
Poa.
Hapo fresh. Hapo si unafunga fresh na vyakula vipo nyumbani, si ndio?
Ndiyo.
Shukuru yule ambaye wamefanikisha wewe kupata hii iftari.
Mwenyezi Mungu awajalie, awape baraka, awape neema, awafungulie milango ya kheri.
Amina.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Allahumma firzuqna fahma wa qina adhabal jinn wa qina adhaba sakal maut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bibi.
Ah,
Bibi changamka basi mwanamke wewe.
ya jambo.
Hujambo?
Eh, jambo, hamna matatizo.
Unaendelea vipi? Naona tasbihi kwa mbali.
Nitoka kuswali hapo naona ndo yanipoteza mawazo.
Hapo kuna mtu jana amenitumia message akaniambia mimi mwambie Bibi Mwajuma mimi nataka nimuoe huko la
Mwanaume wa Kiarabu.
wa Kiarabu hivi.
Nataka nioe, kisha niona lakini
Kakuona
Nakuona hapa.
kaniona nitakaa wapi?
Si kwake.
Kwake wapi?
Uarabuni huko.
Ai, wajukuu zangu nitawaacha na nani? Wajukuu zangu nitawaacha.
Sasa si anakuoa wewe wajukuu nini unaenda nao?
Sasa sitaki kuzoea hivyo.
Anakutaka wewe tu. Wewe
Tumezoea na wajukuu zetu tuwe pamoja.
unataka ubebe na watoto wako hao?
Na watoto wangu niondoke nao.
Wewe. Mwarabu huyo.
Mwarabu sawa, lakini
Mwarabu wa Dubai.
Mwarabu wa Dubai huyo.
basi watoto na watoto na wajukuu, kama wanaumwa kama hivi, wajukuu zangu wanasoma.
Humtaki?
Sasa mimi naondoke, nitawaacha peke yao?
Huwezi kuwaacha.
Kwa tumwambieje?
Namwambia kwa hiyo.
Mwambie ana wajukuu wengi sana.
Lakini sasa hivi bibi wewe mtu akitokea akisema mimi nataka nikuoe utakubali?
Sikubali.
Kwa nini?
Mimi sasa hata siolewi.
Sasa
Siolewi.
hivi unakaa tu mwenyewe.
Fanyia nini mwanamke mwanamume?
Bibi bwana. Haya bwana, haya bibi. Haya bwana tu, kuna watu ambao wametuma hela zao za michango, wakaniambia Fabi mchukulie bibi chakula. Kama nije nikuchukulie chakula hapa. Hebu washukuru kwa wale wote ambao wamefanikisha wewe tu kukuletea chakula hapa nyumbani.
Nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie wote. Wenye kuleta chakula hiki, wenye kuleta hela wote awajalie wote. Sibagui wala sichagui, ajuaye Mwenyezi Mungu. Nawashukuru. Mungu awabariki wote. Nashukuru, tena nashukuru sana.
Huseni, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Zima wewe.
Mzima ndo mzuri.
Unafunga nini sasa Huseni? Usifunge sawa? Sawa. Kupikia hapa chakula alafu hakikisha usifunge kabisa. Sawa, umeniambia unasikia Huseni? Usifunge bwana, ukifunga hivi inakuwa haipendezi, sawa?
Inshallah.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, bibi huyu ananiambia ana surprise yake hapa. Bwana, kuna mtu bwana akaniambia Fabi, bibi tunamtaka hewani. Basi kuna mtu akanitumia pesa akaniambia Fabi, mnunulie bibi simu. Simu yenyewe ndo hii hapa. Naamini Mwajuma ataichezea sana. Ila anajua tu. Kwa hii hapa bibi, watu wanataka kukuona ukiwa hewani. Wanataka wakikuona ukiwa WhatsApp, sawa? Uongee nao. Wengi wameniambia Fabi wanataka namba yako. Kwa hiyo jamani, bibi tumemnunulia simu. Kuanzia leo bibi ana simu hii hapa. Ngoja niifungue hapa kabisa muione. Hii simu jamani ni mpya kabisa, kwa nimeichukua leo Kariakoo. Yani mbona haitoki tena? Nimeichukua leo Kariakoo. Hii hapa simu ya bibi. Hii simu bwana ina RAM 8, yani ina uwezo wake. Nini wanasema sijui RAM 8 alafu ina GB 64. Kwa ina maana hii simu ni kubwa kabisa. Kama unaona hii hapa smartphone moja nzuri kabisa, ngoja niiwashe hapa. Kumbe ilikopo on. Nilikuwa namaliziwa setup tu na bibi. Hii hapa kama unaiona simu mnaiona hii hapa. Na hii simu bibi nimepewa warranty yake. Hii hapa ambayo ni mwaka mzima. Sawa. Hii karatasi, sawa. Hii usiipoteze. Umeelewa hii? Ukiipoteza hiyo hata simu ikiharibika unashindwa kuirudisha wapi? Kule dukani, sawa? Alafu hii simu nimepewa na chaji yake hii hapa. Iko na chaji yake. Iko na cover lake hili hapa. Uliona? Iko na cover lake hili hapa, ngoja nikuwekee.
Imeshawekwa protector hii. Sawa bibi? Line bado haijawekwa, line si anaweka zake. Chaji yake hii hapa na earphone zake hizi hapa. Umeziona? Hizi earphone, hii hapa chaji yake. Sawa, na hii hapa kichwa cha chaji yake, hii hapa simu yako. Sasa yule nani wa Kiarabu yule hapo atakupata. Babu wa Kiarabu nampa namba yako babu wa Kiarabu yule. Eh?
Babake eh, eh,
Namba kipi? Namba ya simu. Sasa namba ya simu si line yako bibi unaweka?
laini yangu sasa mtawapataje?
Eh. Utawapataje? Mimi nitawapa namba yako. Sawa.
Ah,
Yaani jamani, mtu yote ambaye atataka namba ya bibi aniambie, anitumie namba yangu ya simu iko hapo pembeni, anipigie simu aniambie Fabi, naomba namba ya bibi. Kwa mimi hapa leo nikiondoka nitahakikisha bibi amejiunga bando, simu yake iwe hewani tu WhatsApp, kwa atakuwa anapokea namba za watu mbalimbali hapa ukimpigia. Kwa maana yote atakayehitaji namba ya bibi aniambie, mwana Fabi nataka namba ya bibi. Sitaiweka hapo public, ile wewe nifuate tu kwa sababu ni mtu mzima, wengine hujua anaweza kupiga na nia gani. Ehe, kwa hiyo ina maana hivyo. Ushaanza kujipiga picha. Kwa hiyo ina maana hivyo. Kwa hiyo bibi hapa kabla ya kuondoka nitakuelekeza kila kitu, jinsi ya kutumia, ya kuweka loki. Nani hawezi kutumia?
Mshamba ajui.
Wewe unajua?
Ukimfundisha kwamba unaniharibia.
Ile nyingine uko unamfundisha.
Yeye ndo anaiharibu.
Nani anayeharibu?
Namwambia piga hapa.
Yeye anapenda kuharibu. Mimi namwambia mambo chungu nzima, mara mapicha tu yanajaa tele.
Hebu mshukuru yule ambaye ametuma hii pesa ya simu.
Mungu amjalie amzidishie baraka. Nashukuru Mwenyezi Mungu amjalie amzidishie baraka.
Amina. Mwajuma, umsaidie bibi yako sawa?
Namsaidia.
Umsaidie jinsi ya kutumia hiyo simu, umfundishe fundishe, ila na wewe sio ukae nayo sana wakati unasoma, sawa?
Kainae sana.
Wakati unasoma mwanafunzi hatakiwi kutumikiwa kutumia simu, sawa?
Wanafunzi hamtakiwi kutumia simu.
Naifichaga.
Anaificha
Akisema ngoje kwanza niongee na dada yangu sina, basi ndo kila neno linatokea, kila neno ambaye nirudishie niwekee.
Atajaribu au vipi?
Ah, sasa ndo nakata
Ule ushindwe kumpata ule mwarabu wako.
ehe,
Mara ya kizungu.
ndo afadhali niharibu mimi mwenyewe.
Hapa wewe haribu wewe mwenyewe.
Mkini nani tu mkinionyesha tu pa kufungua au vipi, basi hamna shida.
Nitakuonesha batani zote. Yaani hapa kabla na mpaka naondoka nitahakikisha elimu umeipata jinsi ya kutumia hiyo, sawa? Haya, sasa kuna mwingine bibi akaniambiaje? Kwa kuwa jamani nimesahau kuonesha jamani, ndoo ya mafuta hii hapa jamani, nimenunua pia na ndoo ya sabuni jamani, hii hapa ya Nice One hii nimeinunua hii hapa unavyoiona ndoo hii hapa nimesahau kuionesha jamani. Nimemnunulia pia na bibi yangu sabuni. Vitu nimemnunulia vingi tu. Bibi, kuna mtu akaniambia Fabi, kwa nini bibi asifanye biashara ya kuuza hata mkaa hapo nje? Wewe unavaa zile maxi. Kwa sababu gani? Kuna leo na kesho, mimi natangaza watu wengi sana. Kwa hiyo kuna wakati mimi hata sipo. Na sisi binadamu. Kesho na kesho kutwa hata mimi nimetangulia mbele za haki, naye atakuwa anakusaidia kila siku. Umeelewa? Kwa vipi ikiwezekana tufanye harambee kwa ajili ya kufanya biashara mkaa. Tukununulie hata magunia haya matatu ya mkaa, tukuwekee pale, tukutafutie vidude vya kuvaa huku kuzuia vumbi. Huo unauzauza. Umeelewa? Unapata 200, 300. Umeelewa bibi yangu? Kidogo inakuwa ni vizuri. Sijui umeelewa eh? Hiyo inakuwa vizuri. Haya, Mwajuma shika lako ya shule hii hapa. Nataka niondoke bila kumwachia Mwajuma hela ya shule. Jamani Mwajuma. Shika na kuangalia hizi hela, angalia tu. Hii shilingi ngapi? Elfu ngapi? 20 yani?
Ya shule.
Unatumia siku ngapi?
Wiki 2.
Kwa kuwa sasa hivi hauli shuleni. Wewe ni kufanyaje?
Naiweka.
Nauli tu yani ya kuendea shuleni basi.
Nauli.
Yani hiyo mwezi mzima huu upite.
Mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu upite, uje mwezi wa ngapi?
Wa 4.
Wa 4. Yani nisisikie unamwambia bibi yako hela nini?
Ya shule.
Ya shule nauli. Bibi umeona nimempa hela yake ya shule.
Nishamuona
Haya, ngoja naye nimwachie bibi hela kutumia hapa ya kubadilisha badilisha mboga ambazo mtatumia hapa nyumbani, sawa? Bibi na hii hapa yako. Na wewe hii hapa ya kutumia tumia, sawa?
kaa
Mkaa unaenda kununua. Mkaa nitakununulia mimi mwenyewe gunia ile ya mikaa.
Tutaenda kuomba hapa watu wakuchangie kwa ajili tupate gunia la nini? La mkaa. Sawa, tupate magunia mawili au matatu ya kuanza biashara ya mkaa. Jamani, tutamfungulia bibi biashara hapa ya mkaa kwa ajili tu ya yeye kuendelea kufanya mambo yake. Kwa sababu gani? Awe anafanya biashara. Kwa sababu bibi nitakuwa kila siku wa kumtangaza jamani, kila siku namtangaza tu, tunamwombea msaada, itakuwa sio vizuri jamani. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu, sisi tunaotazama hapa kupitia DTV tuendelee kumsupport bibi huyu. Sasa hivi tunampangia mpango tu tuweze kumfungulia biashara ya mkaa. Kwa hiyo maana tukimfungulia biashara ya mkaa itakuwa vizuri haswa, kwa sababu ya yeye ya kazi zake. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri pia hataweza kufanya biashara ya mkaa, itakuwa inamuingizia pesa pia, atakosa pesa ya kula. Kwa hiyo namba ya simu iko hapo chini, kwa hiyo tutatuma kiasi chochote cha pesa ambao unasema hii Fabi chukua kwa ajili tu ya bibi kumfungulia biashara ya mkaa, tumnunulie magunia yake, basi mambo yaende. Kwa hiyo yote anayetaka namba ya bibi basi achukue namba yangu hapo chini, aniambie Fabi naomba namba ya bibi. Kwa hiyo sasa hivi sitaiweka hewani, kwa yote anayetaka ataniambia Fabi nataka namba ya bibi, kwa hiyo nitamtumia. Be free. Ukitaka namba ya bibi niambie hapo nikupe namba yake. Yuko 24 hours, yuko hewani. Ehe, ukitaka kumpigia WhatsApp utampata, ukitaka kuongea naye utampata. Kwa hiyo kila kitu leo hapa nitamfundisha, hata kupokea simu WhatsApp nitamfundisha. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Ehe. Una cha mwisho ya kuongea?
Hamna.
Hauna. Mbona umeingia jina langu nalosema? Hebu funga wewe. Funga namba funga.
Naitwa Fabian Saka.
Mtoto. Haya bwana. Mtazamaji wa DTV, hapa tunafunga jamani. Asanteni kwa wale wote ambao wanaendelea kusupport bibi huyu hapo. Chakula tumepata, simu tumepata. Kwa hiyo yote atataka kumpigia bibi ataniambia Fabi nataka namba ya bibi, mpigie. Kama mtu anataka kumsupport support, unampigia bibi unamsalimia, itakuwa heri pia. Nami kupitia DTV. Until the next time.